Hey guys, what's up? Ni jukumu langu na lengo langu tu kukuletea zile kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Isha boy au yule boy unayempenda Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe chini ya video hii, basi fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata update kali, video kali na mambo yote yanokiki mitandaoni. Na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Official Alikiba, na kama tunavyojua Official Alikiba ni msanii ambaye alikaa, yani alikuwa na ukimya wa miezi 8 takribani. Amekuja kuachia nyimbo yake inayohiti au nyimbo anayosumbua nao kwa sasa inayosambulika kwa jina la Mshumaa. Ndo nyimbo anayosumbua nayo Alikiba kwa sasa, au ndo nyimbo aliyofunga nao mwaka, ukiachana na aliyofanya mdogo wake Abdu Kiba na Jinako, ambayo ni nyimbo mbili tu ambazo zina bang na kuhiti za Alikiba. Ila tumekuja kuona msanii Alikiba kukaa kimya kwake ilikuwa ni kutokana na matatizo aliyopata au matatizo aliyomkuta hapo katikati. Tumeona Alikiba amepotelewa na manager au meneja wake Seven Mosha amekimbia na yani amemwacha. Walikuwa wanagombaniana mambo ya usio, kwa walivyoshindwana ikabidi Alikiba amwachie CEO Seven Mosha kwenye Rockstar. Kama tunavyojua Rockstar ilikuwa ina miliki wasanii kama wawili, ikiwemo mmoja wapo akiwa Ommy Dimpoz, Poz kwa Pozi, na wa pili akiwemo Alikiba, msanii Official Alikiba. Alikiba baada ya kuona wanang'aniana sana yani usio au wanang'aniana uongozi kwenye record label kubwa ya Rockstar, Alikiba akaona ngoja nijichenge, ngoja niachane na mambo ya management ya Rockstar. Kwa saizi Alikiba ametuweka wazi kwamba yeye yupo kwenye record label yake moja na anaisimamia record label yake moja tu ambayo inafahamika kwa jina la King Music, na wasanii anaowasimamia kwenye King Music ni kama Abdu Kiba mdogo wake, na imesemekana hivi juzi kati kwamba amepata msanii au kuna msanii mpya atatambulishwa na Alikiba. Kwa hiyo tujiandae mengi kuhusiana na msanii Alikiba, na kama tunavyojua Unforgettable Alikiba ni tour ambayo itakuwa inazunguka mkoa kwa mkoa na kila mwaka Unforgettable Alikiba itakuwepo. Na Unforgettable Alikiba imetokeana kwa ajili ya vipi? Yani ikumbukwe tu kama Wasafi Festival ilivyoanza, basi Unforgettable na yenyewe imetokea kwenye mambo ya burudani. Yani itakuwa ni tour ambayo itakuwa inazunguka mikoa yote Tanzania kama Wasafi Festival inavyozunguka mikoa yote Tanzania na Fiesta inavyozunguka mikoa yote Tanzania. Basi Official Alikiba anataka afanye hicho kitu au alete burudani yake ya kwake peke yake, ambao naye atakuwa anachukua wasanii wenzake wanaenda wanafanya kitu na wanafanya show kubwa kina happen. Na kama tunavyoelewa msanii Alikiba yupo, yani alikuwa Tabora na amefanya show ya kutisha, show ya hatari ambayo watu wengi hawakutegemea. Watu wengi waliona, walizani Alikiba hawezi, ukimya wa Alikiba yaani kwamba amepotea, ila Alikiba bado yupo na anafanya vitu vikali na watu wanazidi kuvipenda na watu wanazidi kumpenda Alikiba. Ukija kuamini kwamba Alikiba alivyoingia kuanzia Jumatano pale Tabora, alikusanya kijiji cha watu, yani alikusanya watu wengi walishindwa kufanya kazi hiyo siku kwa sababu ya Official Alikiba, alisimamisha kazi kwa muda. Kwa hiyo tumpe big up sana msanii Official Alikiba na Team Kiba. Kama we ni Team Kiba na unampenda Alikiba, basi dropisha comment yako hapo chini, andika Team Kiba oye. Basi najua wengi mnampenda Alikiba, na Alikiba ni star ambaye hapendi skendo na ni mtu wa Mungu. Watu wengi wanamjua kwamba Alikiba ni mtu ambaye hapendi mambo mengi na hana mambo mengi kama wasanii wengine wa Bongo. Na kama tunavyoelewa msanii Official Alikiba mwezi wa 12 tunasema Disemba tunaenda kufunga mwaka, na tunafunga mwaka na nini? Tunaenda kufunga mwaka na Wasafi, au yani sio Wasafi, achana na Wasafi, tunaenda kufunga mwaka na Tigo Fiesta. Tigo Fiesta ndo habari ya mjini. Tarehe 8 kina happen pale, kitakuwa kinanuka pale ambapo Alikiba na Harmonize Konde Boy Jeshi wanakutana katika stage moja. Ni muda mrefu umepita kati ya Harmonize na Alikiba kupanda stage moja. Nakumbuka walipanda kwenye Castle Light. Usisahau kudropisha comment yako.